Serikali ya watu wa Korea Kusini kupitia shirika lake la misaada la kimataifa la KOICA wamezindua ujenzi wa hospitali kubwa ya kisasa katika eneo la Chanika wilayani Ilala jijini Dar es Salaam utakaogharimu kiasi cha shilingi bilioni 8.8, ambao ujenzi wake ulianza mwezi Februari mwaka huu na kutarajia kumalizika katika kipindi cha mwaka mmoja. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Ujenzi wa hospitali hiyo kubwa ya kisasa ambayo itakuwa na huduma za upasuaji, wodi zenye vitanda 160 vya kina mama na watoto, unatarajia kutoa huduma kwa wakazi 398,882 katika vitongoji vya Majohe, Msongola, Chanika pamoja na Zingiziwa. Lengo ni kupunguza msongamano wa wagonjwa katika hospitali ya Amana. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akizungumza kabla ya kuzindua mradi huo utakaokuwa na majengo ya kisasa, amewataka watumishi wa umma kufanya kazi kwa uadilifu huku akitarajia mradi huo kuleta tija kwa jamii.
Sisi kama Watanzania, si tu kwamba ametuonyesha mahusiano yetu ni kati yetu viongozi na viongozi wa mataifa yetu, bali kwa kutusaidia kutupa msaada wa hospitali hii mmeonyesha mahusiano yetu yanashuka mpaka kwa wananchi wa kawaida kabisa. Leo mama ambaye alikuwa hajui Korea Kusini ataijua kupitia hospitali hii.
I believe that this new hospital will significantly improve health of mothers, newborns, and children in Tanzania. This health of mothers, newborns, children is currently at the top of the global health and development agenda.
Makamu wa Rais wa shirikisho la KOICA Taeyong Kwon amesema mradi huo mkubwa ni miongoni mwa miradi ya afya inayotekelezwa na KOICA hapa nchini kutokana na ushirikiano uliodumu na Tanzania kwa muda mrefu.
To hear that still in Tanzania, too many mothers and newborn children die every year. That is why we Korea wanted to be a little bit of help to them. And several years ago, we built.
Maeneo muhimu ambayo yatatekelezwa na mradi huu ni pamoja na kujenga majengo ya hospitali yenye ukubwa wa vitanda 160, ikiwa ni pamoja na wodi ya mama wajawazito kabla, wakati na baada ya kujifungua, vitanda vya watoto wachanga yani neonatal unit, wagonjwa mahututi yani ICU, vyumba viwili vya upasuaji theater na chumba cha maabara pamoja na chumba cha radiolojia.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.